Karibu kwenye channel ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kudesign, kukata na kushona guberi. Jinsi ya kukata na kushona guberi hii, unachotakiwa kuwa nacho ni kitambaa, na guberi hii tunaenda kuishona kwa kitambaa cha mita 2. Kitambaa ni mita 2 na guberi hii itakuwa na shingo ya design, vile vile itakuwa na mikono ya design. Tumedesign shingo kwa kitambaa chengine na mikono ni sawa na hiki kitambaa cha shingo, kwa sababu hii guberi ndani yake inakuwa na shumizi. Jinsi ya kukata guberi hii, utakunja kitambaa chako mara 4 kama ambavyo tunakunja. Baada ya hapo utapima bega 7.5, utapima shingo inchi 3 kwa sababu shingo yake ni ya kabaroho, na utapima upana inchi 3 vile vile kwa kipande cha mbele, lakini kwa kipande cha nyuma utapima upana inchi 3, lakini urefu utapima inchi 2. Baada hapo utaunganisha kama hivyo. Chaki yangu haionyeshi kulingana na hiki kitambaa. Baada hapo, pale ulipoishia inchi 3 utashuka tena inchi 4 kwa ajili ya kuja kuweka uwazi wa shingo. Na baada hapo utapima urefu wa mkono, ambao urefu wa mkono hapa ni inchi 18. Tutapima inchi 18 kwa sababu tutakuja kuunganisha na kipande cha inchi 6. Kwa baada hapo utanyoosha mstari kama ambavyo nanyoosha mimi. Baada hapo utapima upana wa mkono inchi 5.5, na baada ya kupima 5.5 utatoa shape pembeni hadi chini kama unavyoniona mimi nafanya. Baada ya kutoa shape upana wa chini utapima inchi 15.5, na baada hapo utakata kama hivyo ambavyo ninakata mimi. Endelea kuangalia. Baada ya kukata pembeni utakata shingo ya nyuma, na baada hapo utakata mkono, na baada ya kukata mikono utakuja kukata shingo ya mbele kama ambavyo unaniona mimi nakata. Baada hapo sasa tumesema kuna kipande cha inchi 6, kwa hiyo ndo hicho hapo tutaachanisha, tutapima inchi 1 pembeni kwa ajili ya kuja kuweka design ya mkono, na baada hapo tutaacha inchi 5, na baada ya kumaliza hapo utakata kipande chako kama hivyo. Baada ya kukata, kwa sababu huu ni mkono, mwisho kule unakuwa mwembamba kidogo, kwa hiyo tutaushape kidogo kama unavyoniona mimi hapo na shape, ndivyo ambavyo tuna shape huu mkono. Baada ya kumaliza hapo kushape utakata, na baada ya kumaliza kukata sasa twende tukaangalie jinsi gani ya kushona guberi hii. Jinsi ya kushona guberi hii, utalinganisha shingo ya mbele ili tuweze kupata katikati, kwa sababu tulisema baada ya kuishia inchi 3 tutakata inchi 4. Kwa hiyo ndo hizo hapo tumelinganisha shingo ya mbele, na sasa tutapasua mbele inchi 4 kama ambavyo unaniona mimi hapo napasua. Baada hapo tutachukua kipande cha kudisainia kwenye shingo ambacho utapima inchi 1 upana, inchi 1 upana, ukikikunja mara mbili itakuwa ni inchi 2. Kwa hiyo utapima inchi 1 kama hivyo, na utapima urefu wa inchi 6. Tunaishia kwenye inchi 4, lakini tunapima urefu wa inchi 6 kwa sababu juu tutaongeza, kinatakiwa kije juu, na kwa chini lazima tuache nafasi. Baada hapo utakata kama hivyo, na baada ya kukata utaweka alama ili kupata katikati, na baada ya kuweka alama utafungua kitambaa kama hivyo, utapima inchi 5, na baada hapo utakata hadi kwenye inchi 5 kama ambavyo unaniona mimi nafanya. Endelea kuangalia. Wakati wa kushona hiki kipande hakikisha kwamba unakishonea nje ya guberi, sio ndani. Unakishonea nje, wakati wa kugeuza ndo unakuja kukigeuzia kwa ndani. Kwa hiyo angalia jinsi gani mimi ninashona. Unaniona kwamba nimeongeza urefu juu, alafu ndo nimelinganisha kwenye uwazi wa kipande na kwenye uwazi wa guberi, na utashona kama hivyo ambavyo ninashona mimi. Baada ya kumaliza kushona, utakata ili kuweka shingo sawa na hiki kipande, na kukata utakata kama hivyo ambavyo mimi ninakata. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kulinganisha shingo, kama unaamua kupinda mara mbili utapinda, lakini mimi nakikata kwa sababu nataka nipinde mara moja tu. Kama unavyoniona hivyo napinda mara moja, lakini kama wewe kitambaa chako ni kizito, kwa hiyo unaweza ukapinda mara mbili. Mimi nafanya hivi kwa sababu hii guberi ina lining ya ndani, yani ina gauni ambayo haina mikono ambayo itavaliwa na hii guberi. Kwa ndo maana nimekunja mara moja kama hivyo, na baada ya hapo nitapima mzunguko wa shingo kwa ajili ya kuja kuweka kola na mikanda yake. Baada ya kumaliza kushona kipande na kukigeuzia, shingo yetu itaonekana kama hivyo. Kinachofuata, napunguza urefu wa kipande cha ndani, na baada ya hapo nitachoma kidogo ili isitoe nyuzi. Lakini kama wewe una overlock, ukiamua kuweka overlock unaweza kuweka overlock. Ninayo ila nachoma tu hapa kwa ajili ya kuzuia nyuzi. Baada ya kumaliza zoezi la kuchoma gauni yako au kuweka overlock kipande chako, au kama unaweza kuipasi na stiff unaweza kufanya hivyo, lakini mimi nimeamua nachoma na moto kama hivyo. Baada ya kumaliza kuchoma moto kipande cha ndani, kinachofuata sasa tunakwenda kushona mikono. Na kushona mikono utachukua kipande chako cha nyuma na kipande chako cha mbele ni hicho hapo. Kwa hiyo utachukua, utalinganisha mabega kama hivyo, na baada hapo utashona kwa kupima nusu inchi, na baada ya kumaliza kupima nusu inchi utashona kama ambavyo ninashona mimi. Endelea kuangalia. Baada ya kushona mikono yote miwili, sasa tunakwenda kuunganisha kipande chetu cha mkono kwa kupima inchi moja kama hivyo. Tulisema hii inchi moja ni kwa ajili ya shape ya mkono. Kwa hiyo utashona inchi yako moja ya kipande chako kama hivyo ambavyo nashona mimi, na baada ya kushona kama hivyo utakwenda kuunganisha kwenye mkono wa guberi yako. Na jinsi ya kuunganisha kwenye mkono, tafadhali endelea kuangalia jinsi gani mimi naunganisha kipande hiki kwenye guberi. Hii guberi itakuwa na lining yake ya ndani. Kwa hiyo kama utapenda kuona jinsi gani nilivyokata na kushona lining ya guberi hii au gauni ambayo haina mikono ya kuvalia guberi hii, nitakuwekea video yake, nitakuwekea mwisho wa video hii. Kama utapenda utakwenda kuangalia. Endelea kuangalia.
Baada ya kumaliza kuunganisha mikono kwenye guberi yetu, sasa tutakwenda kupima mzunguko wa shingo kwa ajili ya kuweka kola yetu ya mikanda. Na kupima mzunguko wa shingo utapima kama hivyo ambavyo ninapima mimi, na wewe utapima hivyo hivyo. Mimi baada ya kupima hapo, kama unavyoniona, nimepata inchi 16. Hizo ni inchi 16, lakini kwa sababu hii kola yetu ina mikanda, kwa hiyo tutaongeza inchi za mikanda. Tutapima inchi 8 mara mbili ni 16 kwa ajili ya mzunguko wa shingo, na tutaongeza inchi 8 kwa ajili ya mikanda na nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo jumla itakuwa ni 16 na nusu ndizo ambazo ninakata hapo. Na kwa upande wa upana tutapima upana wa inchi 2 ili nusu inchi 1 kwa ajili ya kushonea na inchi 1 kwa ajili ya kola. Kwa hiyo angalia jinsi ninavyopima, hizo ni inchi 2 kwa upande wa upana wa kola hii ya mikanda, na baada hapo utaunganisha, na baada ya kuunganisha utakata. Baada ya kukata utaweka alama katikati kwenye kipande cha kola, na baada hapo utaweka alama kwenye shingo, na baada ya kuweka alama sasa utalinganisha alama kwenye kipande cha kola na alama kwenye shingo ya guberi, na utaanza kushona kama ambavyo ninashona mimi. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kushona utageuza mikanda kwa ajili ya kuja kushona kipande cha ndani. Kwa utageuza mikanda kama hivyo, na baada ya kumaliza kugeuza mikanda pande zote mbili utalinganisha kama hivyo na kushonea sehemu iliyobaki. Kwa hiyo jinsi ya kufanya hivyo, endelea kuangalia jinsi gani ninashona. Na huu ndo mwisho wa video hii ya jinsi ya kudesign, kukata na kushona guberi. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kushare video zangu.
Mwisho kabisa unaona guberi yetu ilivyokuwa imependeza. Asante.